Basi asubuhi ya leo nitaenda kunena kwa kifupi juu ya God's timing ama majira ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaweza kuwekewa pale, naomba tufunguliwe katika First Samuel chapter 1, alafu tutasoma kuanzia verse 4 mpaka 11 ndio tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Hata siku ilipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana kumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata kusoma habari za Hana. Kama vile sote tunavyojua katika maandiko, Hana alikuwa ni mke wa Elkana na walikuwa wawili, Hana na Penina. Lakini wakiwa Hana na Penina, Hana yeye Mungu alikuwa amemfunga tumbo, hakuweza kupata watoto. Lakini Penina yeye alikuwa amejaliwa kupata watoto. Tena vile tunavyoona kwamba Penina yeye hakuwa na mtoto mmoja au wawili. Mungu alikuwa amempa neema ya kupata watoto zaidi ya wawili, zaidi ya watatu, wakiendelea hivyo. Kama vile tunavyoona hapa katika maandiko haya, tunaona kwamba alikuwa katika hali ya kumchekelea Hana, katika hali ya kumpa maneno ya kumuudhi. Kama vile tunavyoishi katika dunia hii ya sasa, kama ni mama ameoleka na kwa muda hajapata watoto, kwa kweli huwa anakuanga ako na huzuni, yaani anafikiria mambo mengi. Hata ukiwekwa ukue katika kiatu chake hutaweza kukifiti kwa sababu haujui yale machungu anayepitia. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa tunaona kwamba wakati mwaka ukifika, wao wanaenda kutoa dhabihu, maana ni katika kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanaenda kutoa dhabihu, mwenzake anapewa dhabihu zake na watoto wake wanapewa, lakini ikifika zamu yake, mume wake anampa sehemu mara mbili. Ni kama kujaribu kupoesha ule uchungu ulio ndani yake, lakini ulikuwa hawezi kwa sababu bado alikuwa hajapata haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Hana akiwa katika hali hiyo, katika mambo yote ya maudhi yenye alikuwa anapitia kutokana na Penina, yeye hakumwacha Mungu. Yeye hakuacha kuisimamia imani yake. Bado aliendelea kumwomba Mungu akiwa anaamini ya kwamba kuna siku na yeye atapata kwa wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tunaona kwamba wakati ulipotimia anaenda kutoa dhabihu mbele za Bwana, akatoa sehemu yake.
Ikawa kwamba kuna siku akuwa wakati wako hapo Shilo, kwa kuwa na kuhani wa Bwana ako hapo. Ule mwanamke ako kando, akiwa ukiendelea mbele unapata kuona ako kando anaongea, midomo yake inaonekana anaongea, lakini hasikiki ni nini anachokisema. Tunaposoma ya kwamba hapo alikuwa anaendelea kumwomba Mungu akaweze kumjalia na mtoto wa kiume. Na tena mtoto huyo hangekuwa wake, maana alikuwa amekusudia akaweze kuwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Hana aliendelea kumwomba Mungu, aliendelea kuvumilia yote yenye alikuwa akipitia hadi Mungu akamkumbuka akambariki na mtoto wake Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba Hana hakukufa moyo, aliendelea kujikaza sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunayoishi ni mambo mengi tunayoyapitia tukiwa wanadamu na yanayoweza kutufikisha katika kiwango kile Hana alivyokuwa amepitia. Lakini katika hali hiyo, tukiwa ndugu, tukiwa dada ambao tunayemjua Mungu, ambaye tunazidi kuibeba imani, neno la Mungu linazidi kututia moyo kwa kusema kwamba tukazidi sana kuishikilia imani, tusiangalie nyuma, bali tukazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa katika kichwa cha ujumbe tumesema in God's timing, tunaona kwamba Hana aliweza kupewa mtoto na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea kungoja, akaendelea kungoja katika kumtumainia Mungu hadi akaweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ambayo tunayopitia, kunayo mambo mengi tunaweza kupitia kama mwanadamu. Kila mtu ako na mambo yake anapitia, maana katika maisha Mungu ametuwekea kila mtu na majira yake, majira tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yale unayopitia sasa huenda ukayaona labda yamekuwa makubwa, lakini kumbe kunaye mwingine anapitia yake yaliyo tofauti ambayo ni makubwa kushinda yale yenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kila hali tunaambiwa, tunataka tujue kwamba Mungu yeye huwa yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika kukua katika wakati wa Mungu tunahitaji ya kwamba tukazidi kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kukua katika Mungu lazima uwe uko na imani. Imani ndio inaweza kukusaidia kuyafikia yale ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila imani hatuwezi lolote, lakini tukiwa na imani katika Mungu tunapata kwamba tunaweza kuifikia yale yaliyo makusudi yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kila siku Mungu ako na makusudi, ako na mpango katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwa katika majira ya Mungu tunahitajika tuwe na mambo kadhaa yenye nitaenda kuyataja, na hapo najua tu tutakuwa tunaona vile Mungu atakuwa anatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwa katika wakati wa Mungu tunapata kwamba katika Warumi 12:2 hapo tunaona kwamba lazima kama utakuwa katika wakati wa Mungu au majira ya Mungu uwe umebadilisha mtazamo wako. Yenye tumesoma hiyo nimetaja, nimesema kuna being in the God's season, hiyo ni ya kwanza, alafu ya pili change your viewpoint. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo Romans 12:2 inasema kwamba wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukiwa katika hali yoyote ile, na kama umekusudia kutembea na Mungu, lazima tukubali wapendwa, kubadilishwa mawazo. Tunapata kwamba katika neno tunaona kwamba kunapo mahali tunasema kwamba neno linasema kwamba mwili hushindana na roho. Na sasa hapa ili uweze kushinda lazima uwe unabadilisha mtazamo. Kama watu wanaona, unaona unalenga kufika mahali, watu wanakuona unaenda kivingine, wewe unatakana uwe mawazo yako usianze kuangalia vile wanadamu wanavyosema. Wewe kama Mungu amekunenea jambo, Kama Mungu ameninenea, lazima niwe na mtazamo wangu na Mungu vile Mungu anavyotaka nikaweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisiweze kugeuka upande mwingine kwanza kuangalia mambo vile Mungu, vile wanadamu wanavyosema au vile wanadamu wanataka kunielekeza, bali Mungu akaweze, niweze kutembea na Mungu akaweze kufikia yaliyo ya makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine ambayo tunasema kwamba determine to keep going with the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umekusudia. Kama utakuwa katika God's timing, lazima uwe umekusudia kuwa katika mapenzi ya Mungu au kuwa kutembea pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunapata kusoma katika James chapter 4 verse 2, Yakobo 4 mstari wa 2. Mwatamani wala hamuna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamuna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunasema kwamba nasema determine to keep going with the Lord. Hiyo James 4:2, hapo tunaambiwa kwamba tukapate kuomba. Hapo ile yenye mimi nachukua ni hii ya mwisho inasema kwamba tukapate kuomba. Hatuombi. Ili kutembea na Mungu lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila aombaye neno linatuambia kwamba hupewa, hupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kutembea na Mungu kuna hiyo kuomba na tunapata. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye naandika najua kwamba mnafuatana na mimi. Ya kwanza nisema being in the God's season, ya pili nikasema change your viewpoint, ya tatu nikasema determine to keep going with the Lord, ya nne your attitude determine what you say. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yale attitude ni mtazamo ama ni tuseme tu ni mtazamo ana mawazo vile yalivyo. Hiyo yale yenye umekusudia unapata kwamba ndio hata ukiwa unanena ndio unapata hicho ndio unakitamka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika hali ya kutembea na Mungu, ukiwa umembeba Mungu na unaishi sawa sawa na neno lake, mnapokutana wawili watatu, unajua kwamba yale unayokuwa unatamka, unayokuwa unayanena, unanena kile chenye kimeujaza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umembeba Mungu na umemjaza neno lake, unatembea na Mungu, unapata kwamba huna muda wa kujua mambo ya mwingine, huna muda na kujua mambo yenye hayaambatani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaambiwa kwamba kiujazayo moyo wa mtu hicho ndicho mtu hukinena, ama hicho ndicho mtu hukitamka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa wapendwa, tukiwa ndugu na wadada ambao tunamtumainia Mungu, ambaye tunambeba huyu Mungu aliye mkuu ndani yetu, basi tukazidi kutembea sana na huyu Mungu na tukizidi sana kutenda yaliyo ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine point ingine anasema kwamba let the word of God change your attitude. Neno la Mungu ndio linaweza kutubadilishia mitazamo yetu. Ukiwa umelishika neno, ukiwa umelijua neno hili, ndio linaweza kubadilisha hata maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo mambo mengi kupitia katika dunia hii, napata inaweza kuvuta nyuma, kama vile sasa hivi kumekuwa na mambo mengi tu ya uchafu, mambo na siasa, mambo mengi tu. Ukiangalia kwa habari unapata ni maafa, wameuliwa, wamefanya nini, ni vitu za kuweza kuvuta nyuma. Lakini hapa tunaambiwa kwamba ukiwa unalisoma neno la Mungu, neno la Mungu linaweza kubadilisha mtazamo wako, linaweza kubadilisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila neno hatuwezi kubadilika, bila neno hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno, katika imani inaambatana na neno na maombi, na tunaweza kuyafikia yaliyo ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watu ambao tunampenda Mungu, lazima tujitahidi sana kutembea na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile neno linavyotufundisha siku baada ya siku, kila unapokaa Kile chenye Mungu amekunenea, ukizidi kutembea nacho kutokana na neno lake, unapata kwamba unasonga mbele katika yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutembea na huyu Mungu tunahitajika pia tuwe watu wa kuobey. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kutii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapoendelea mbele, naomba tukaweze kufungua katika Job 36:11. Job 36:11. Nasoma, naona hiyo haiko tayari. Kama wakisikia na kumtumikia, watapisha siku zao katika kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa Kiingereza anasema if they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pleasures. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika kutembea katika majira ya Mungu lazima tuwe watu wa kulitii neno la Bwana kama vile nimetangulia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutii neno la Bwana ni kutii na kutenda sawasawa na vile neno linavyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika ili Mungu akaweze kukutendea, ujue majira yake. Ukiwa unaibeba imani, ukiwa unambeba Mungu, ujijue mwenyewe na ujue upo katika majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Kunako majira ya kubarikiwa, kunayo majira ya kupata, kunayo majira ya kukosa, kama vile Mhubiri 3:1 hadi 11 inavyotuambia kwamba kila kitu kiko na majira yake, na hapo kila kitu kiliweza kutajwa. Hiyo sitaisoma kwa sababu najua sote ni watu ambao tunajua neno la Mungu na ni watu ambao tunasoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Katika majira ya kila kitu, ya kila jambo, katika Mhubiri 3 hiyo 1 hadi 11 inaelezea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sitasoma, naweza kusomea katika Isaya 1:18 na 19. Isaya 1:18 na 19. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni neno bado linaendelea kutufundisha katika kuwa katika huu wakati wa Mungu. Kuna katika Job tulisema ya kwamba kuna kukubali na kutii. Hapa pia bado neno linatuambia kwamba kuna kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye amekubali na kutii ni mtu anaishi sawasawa na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata asubuhi ya leo tunapojitayarisha kuingia kwa kipindi chetu cha maombi, tunapojitayarisha kuingia kwa kipindi chetu cha maombi, basi tuzidi kujiangalia, tuzidi kutafakari. Mimi nijitafakari katika moyo wangu na wewe tafakari katika moyo wako. Ni katika majira gani au ni katika wakati gani ulio nao? Na katika haya unapata kwamba hauhitaji, usijilinganishe na mwingine. Ni wewe tu usimame ujue uko katika majira gani. Maana katika majira hayo ukimtumainia Mungu, ukiendelea kumtumainia Mungu, utapata kwamba kwa yale unayomtumainia yeye Atakutendea, maana kwa wakati wake yeye hutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni muda gani umemtumainia Mungu kwa hilo jambo. Haijalishi ni muda gani umeendelea kumwomba Mungu ukiwa umepitia katika hali fulani, ukimwamini Mungu atakutendea. Kwa wakati wake uliokubalika ukifika, Mungu wetu ataweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika asubuhi ya leo ni sisi tusife moyo. Usiangalie ile hali ukaona imekuwa kubwa kana kwamba inamshinda Mungu. Hakuna jambo ambalo lilo ni kubwa la kumshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu tuzidi sana kujikaza katika yeye, tukiishika imani, tukiisimamia imani na tukiamini ya kwamba kuna siku Mungu ataweza kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia mangapi, wewe na moyo wako au wewe na nyumba yako ndio unajua ni nini unachokipitia, lakini katika hali hiyo hiyo Mungu wetu aliye mbinguni anajua kabisa yale unayopitia, na kwa majira yake ataweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa tunaona kwamba mwanzoni tulisoma habari za Hana, tukapata kuona kwamba yeye alikuwa hapati watoto, lakini si eti alikuwa na ugonjwa ama nini, Mungu tu ndiye alikuwa amesababisha iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kusababisha hiyo hali, baadaye tena Mungu alikuja akamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Basi hata sisi katika kipindi hiki, yale ambayo Mungu alikusudia kutenda atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo Mungu alikusudia yakaweze kuwa katika maisha yetu, bado Mungu atatutendea na atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko kuna mifano mingi na sitaenda sana kwa sababu ya wakati, lakini katika moja ningependa kuitaja ni kwamba katika John 11 tunapata habari za mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki yake Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia wakati Lazaro amekuwa mgonjwa, Lazaro amekuwa hawezi. Yesu mwenyewe akaambiwa kwamba rafiki yako amekuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuweza kuchukua nafasi kwenda kumwangalia, hakuweza kuwa na muda mpaka Lazaro akagonjeka, akakufa, akazikwa akashinda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Siku ya nne inapofika, Yesu Kristo, tukisoma hapo katika hiyo John 11 kufika verse 12 hapo kuendelea chini, napata kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu amekuwa hawezi, amelala. Akawa anataka aende Bethania kwenda kumwamsha, lakini hapo baadaye ndio anaambiwa wanafunzi wake, huyu hakulala usingizi bali alikufa. Na hapo ukisoma hapo chini unapata kwamba anasema heri haya hakutendeka, amekuwa hapo ili mkapate kujua na mkapate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba katika wakati wa Mungu, Yesu alikuwa anajua kabisa Lazaro alikufa, Lazaro alishazikwa, ameanza kuoza. Hapo ndio Mungu anajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ameenda siku yenye alikuwa amezikwa siku ya kwanza, wale watu wangeweza kuamini, wangesema kwamba huyu alikuwa labda amefaint, alikuwa labda amelala kweli vile walikuwa wanasema, lakini wakangoja siku ya kwanza haamuki, wakakaa naye wakazika, wanangoja hakuna, mpaka siku ya nne, wakati wa Mungu uliotimia, Mungu akaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunapata ya kwamba kwa wakati wa Mungu Lazaro akaweza kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaweza kwenda sana kwa siku ya leo, naomba nisimamie hapo na Mungu